Shabani Amiri Mwanga, mkurugenzi wa Chuo cha Afya City College of Health and Allied Science. Hivi leo tumepokea taarifa kupitia vyombo vya habari ambapo Waziri Mkuu amesitisha kuendelea kwa masomo katika vyuo vikuu na vyuo vya kati. City College of Health and Allied Science ni moja ya vyuo vya kati vinavyotoa taaluma ya afya kwenye kozi za maabara, clinical medicine na pharmacy. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba na sisi tumepokea tamko hilo, na sisi rasmi leo hii tumefunga vyuo vyetu vyote kampasi ya Dar es Salaam na kampasi ya Dodoma ili kutekeleza maagizo ya Waziri Mkuu na viongozi wengine wa serikali. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuwafanya ni kuwaambia wanafunzi ambao wapo chuoni hapa wawe watulivu. Wawe watulivu kwenye wakati huu mgumu, na tutapokea maelekezo kwa sababu baadhi ya wanafunzi walikuwa wanaripoti kwenye March and April intake. Baadhi ya wanafunzi wapo kwenye mitihani ya mwisho wa muhula. Kwa hiyo mitihani kama ya odini kwa clinical medicine ilikuwa haijaisha. Kwa hiyo na yenyewe imesitishwa mpaka pale utakapopata maelekezo mengine. Lakini pia tuko tunatumia fursa hii kuwaambia umma kwamba Corona ni ugonjwa wa kuambukiza kupitia hewa, na corona ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Watulie, waiache serikali ifanye kazi yake, kwamba serikali imejipanga, serikali inajua ni jinsi gani ya kudhibiti, jinsi gani ya kutatua matatizo haya. Kwa hiyo kwa kupitia taarifa hii tunapenda kuwaambia wanafunzi kwa pamoja kwamba tumesitisha huduma za kielimu mpaka pale tutakapotangaziwa tena na serikali tuanze lini. Na pia kwa kuwa sisi tupo hapa kwa ajili ya kuisaidia na kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkono, Dr. John Pombe Magufuli, kupitia taarifa ambayo pia Waziri Mkuu aliisema na kupitia tafiti zilizofanywa za hivi karibuni kuhusu madawa haya ya kujikinga na magonjwa haya, tumegundua mengi yameadimika katika maduka mbalimbali, na pale yanapokuwa yanapatikana kwa bei ghali ambayo kwa Watanzania wa kawaida imekuwa ni vigumu kuweza kununua madawa hayo. Lakini sisi kama chuo cha afya City College of Health and Allied Science, kama nilivyozungumza awali, tuna uwezo wa kutengeneza dawa hizo endapo tutapewa kibali na endapo tutapewa ushirikiano na serikali. Na sisi tuna uwezo wa kuzitengeneza dawa hizi na kuzisambaza kwa wananchi kwa bei nafuu ambayo kila mwananchi na kila nyumba inaweza ikawa na uwezo wa kununua dawa hizi na kuweza kuzitumia, ili hali tu wanaweza kupambana na magonjwa haya. Kwa hiyo pia tunaiomba serikali na kuishauri serikali kama wanaona tuna haja hiyo, watupe kibali na watupe nafasi hiyo ya kuweza kutengeneza dawa hizo, kwa sababu vijana wetu waliopo hapa, walimu wetu waliopo hapa na maabara zetu zilizoko hapa zina uwezo wa kuzitengeneza, kwa sababu tayari kupitia maabara yetu ya pharmacy tuna uwezo wa kutengeneza hata dawa ambazo zinatumika nchini Tanzania. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, nitoe wito kwa viongozi wetu watupe nafasi hii. Tuna uwezo huo wa kutengeneza na kusambaza kwa wananchi kwa bei nafuu sana.